Mungu ni mwema kila wakati. Basi baada ya kupata mafundisho katika homilia hiyo, sehemu inayofuata sasa ni kutamka ahadi zetu tulizoziweka, nadhiri zetu tulizoziweka, viapo vyetu tulivyoviweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutasimama, tutawasha mishumaa, halafu kisha kila mmoja akiwa na karatasi hiyo, Baba Askofu atatuongoza na sisi wote tutajibu sehemu yetu kutamka ahadi zetu, nadhiri zetu na viapo vyetu kwa Mungu. Tusimame. Naomba waministranti mpite mkiwasha mishumaa ili tuweze kuendelea na sehemu hiyo.
Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunaomba usikilize tamko hili lifuatalo. Wapendwa watawa, sasa tusali ile sala iliyopo. Sisi watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunajiunga na watawa wote wa kanisa zima katika siku kuu ya leo kutolewa Bwana hekaluni. Tunachukua nafasi hii kumshukuru Bwana wetu kwa kututia sisi tuwe watumishi wa hekalu lake, yaani Kanisa Katoliki. Tunarudia nadhiri zetu za kitawa kuishi maisha ya kiinjili, yaani kuwa na utii, moyo wa ufukara na usafi kamili. Kwa furaha tunaahidi kwa moyo, nguvu, roho na akili zetu zote tutatoa utume wetu kwa maendeleo ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Bikira Maria awe pamoja nasi katika nia yetu njema, na Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu awe mlinzi wetu. Bikira Maria msaada wa Wakristo, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu, watakatifu waanzilishi wa mashirika. Tunaomba sasa baraka ya Askofu Mhashamu Henry Mchamungu ili tamko letu lipokelewe na Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu aliyewaita katika maisha ya wakfu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kuishi vyema maisha hayo kwa njia ya kujitoa kwa kanisa kulitumikia, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.